Nimeanguka mpaka hapa kwa Stefan Mwasyika, beki wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini akihudumu katika klabu ya Young Africans. Kama unavyojua, kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Tuweze kupata tathmini yao fupi kuelekea mchezo huo wa Novemba 5 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Heshima yako mjomba.
Bwana safi.
Kama kawa, mambo safi.
Kama kawaida. Fresh.
Bwana, nimekuja kwanza kuchukua mguu wangu. Ehe, nimefurahi bei ambayo umeniuzia ni affordable. Viko kwa saizi zote tu ama miguu yetu tu ndio tunaweza kupata? Maana mimi 43 nimepata na imefita.
Miguu yote ipo, saizi zote mpaka saizi 49 mtu unapata bila shaka kabisa.
Huyo mwangokano huyo.
Hapo. Hadi nankokanu mdogo ipo miguu.
Ndio. Ndio. Mjomba bwana, tunaona Young Africans amechaguliwa kushiriki katika tuzo ya timu bora katika tuzo zile za CAF, lakini pia pamoja na Djigui Diarra, golikipa huyo ameweza kuchaguliwa pale akigombania na makipa wengine kama wakina Mende, wakina El Shahat wa Al Hilal pamoja na Misri. Tuanzie hapo kwenye timu Young Africans ameshiriki msimu uliopita mpaka fainali ya kombe la shirikisho, bila shaka ndio itakuwa imembeba. Unazungumzaje kuweza kuiona Young Africans iko pale imechaguliwa katika tuzo hizo za CAF?
Bila kuwasifia viongozi ambao wako madarakani kwa sasa hivi, hususan Rais Hersi kwa kazi wanayoifanya pamoja na jopo lake lote pamoja na wadhamini GSM, unaweza kusema bila hao Yanga isingefika hatua ambayo ipo. Mimi napenda kuwapongeza sana kwa kazi nzuri walioifanya mpaka Yanga imeonekana kuwa kwenye hizo 10 bora za Afrika. Kikubwa nafikiri walichokifanya Hersi ni ile kukata sana zile fitina za ujanja ujanja, ndio maana nafikiri mafanikio ya Yanga wameanza kuyapata. Tofauti na hapo nyuma ujanja janja ulikuwa mwingi, wachezaji wanakuja hao, unakuta mchezaji amekuja uwezo mdogo, lakini hela amechukua nyingi. Ukitaka kufuatilia unakuta hela zishaenda kwa huyu, huyu kachukua, mchezaji hana alichokifanya uwanjani anaondoka. Lakini sasa hivi tunaona wanakuja wachezaji wenye viwango na ndo ambao wameifikisha Yanga ilipo sasa hivi.
Tunaona Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans ambaye na Young Africans inatokea katika ligi kuu soka Tanzania bara ambayo kwa sasa hivi ligi yetu inashika nafasi ya 5, kuchaguliwa kuwania katika kipa bora wa mwaka pamoja na magolikipa ambao wanacheza Chelsea, wakina Mendy, pale wakina Al Shahat wanaocheza timu ya taifa ya Misri pamoja na Al Ahly. Hii maana yake nini? Hii inatoa tafsiri gani kwa mchezaji lakini pia kwa timu pamoja na ligi yetu kiujumla?
Nafikiri ligi yetu kwa ujumla sasa hivi iko juu, hamna ambaye Afrika sasa hivi ukizungumzia Tanzania, ligi ya Tanzania, wengi nafikiri hata Afrika Mashariki wanapenda waje wacheze ligi yetu kwa sababu sasa hivi na ubora na inaoneshwa, na tuwashukuru vile vile na wadhamini wanaonesha ligi hii Azam, nafikiri wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuitangaza Tanzania pamoja na hizi nchi za nje. Kikubwa Diarra alichokifanya amefanya vizuri, lakini asingefanya vizuri bila ya timu nzima, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo inaonesha ni jinsi gani Yanga wana ukuta mzuri au wana timu nzuri mpaka wamefikia hatua hiyo ya kutoa golikipa ambaye ameonekana bora, yupo kwenye wachezaji bora ambao wanawania. Nafikiri kikubwa ni hicho ambacho timu nzima imefanya kazi na mabeki wamefanya kazi zao, ndio maana Diarra naye ameonekana kama ni golikipa bora kwa wenzie.
Mitandaoni kama unavyojua, jambo lolote linakotokea kunakuwa na ubishani. Wapo wanaoamini kwamba Young Africans hakustahili kuingia katika kategori hii, lakini tunafahamu Young Africans alicheza fainali ya kombe la shirikisho, bila shaka itakuwa ndio imembeba kuingia katika pale, lakini tunaona siku za karibuni African Football League ilifanyika na Simba alifungua. Tathmini yako, maoni yako katika hili baada ya Young Africans wewe kumuona ameingia katika hiyo tuzo, ni anastahili? Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club tunaona amecheza katika michuano hii ya African Football League.
Kikubwa ambaye anasema haistahili hajui kufuatilia, naweza nikasema hivyo, sababu hawawezi wa kuchukua tu from nowhere wewe ukastahili kuingia kwenye 10 bora. Wanaangalia, nafikiri kubwa wanaangalia point. Ukitaka kuangalia Yanga wameshinda mechi nyingi ambazo point ndo zinazoibeba timu. Tofauti sio kwamba weti kafika Fainali ndo kachaguliwa kwa huko. Nayo kufika kule na pointi zinaongezeka. Kwa hiyo kikubwa wanaangalia Yanga na pointi ngapi, huyu ana pointi ngapi toka anacheza. Kwa hiyo pointi ndo huwa zinasema ya na kazikusanya kwa muda gani.
Nakazikusanya kwa muda gani?
Sio kwamba wanaangalia jana au leo, toka muda alikuwa na pointi ngapi mpaka sasa hivi ameongeza ngapi, na hizo ndo zinazobeba timu ambazo ziko huko, kwamba huyu hakustahili kucheza au hakustahili, hiyo ni mtu ambaye anakuwa hajaufuatilia sana mpira au hajui renki za timu za FIFA au nini zinakuwaje. Kwa hiyo zile renki ambazo wanakuwa wanazitoa hata kwenye mataifa wanaangalia timu imecheza mashindano ya kimataifa mangapi, zile friend match utasikia FIFA friend match zile ndo kama ushindi unafungwa zile renki zako inakuwa inashuka, lakini kama unashinda unaongeza point. Kama unashinda unaongeza point. Kwa hiyo ukishinda mechi unaongeza point, unashinda mechi unaongeza point. Kwa kama unafungwa point zako zinakuwa zinaenda chini. Ndio maana unakuta, nakumbuka tulikuwa na Maximo tulipanda renki ilikuwa vizuri sababu timu ilikuwa inafanya vizuri tunashinda, lakini baadaye tukashuka sababu tulikuwa hatufanyi vizuri, na sasa hivi tunapanda kidogo sababu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo timu kama inafanya vizuri ndio maana FIFA rank nao wana ipa pointi zinaongezeka. Nafikiri ndio hicho. Kwa hiyo Yanga wanastahili sababu hata ukiangalia mechi zilizopita wameshinda zote, kwa hiyo wameendelea kuongeza point.
Tunaona sasa hivi michuano hii Yanga alicheza fainali, lakini African Football League ilifanyika hapa. Tumekuwa tuna mazoea sasa hivi na tunaona AFCON 2027 pia itafanyika kwa maana ya ushirikiano wa nchi zote. Tumeona sasa michezo mikubwa tumezoea kuiona tofauti na kipindi cha nyuma. Hii maanake inatoa ishara gani kwa soka la Tanzania Mwasika?
Bwana, sasa hivi nafikiri soka la Tanzania limepanda kwa kweli. Tupende kuwashukuru viongozi wa shirikisho la mpira TFF, wanafanya kazi yao vizuri, na ndio maana tunaona maendeleo ya mpira yanakuwa hivi. Hata timu za wanawake tunaziona zinafanya vizuri sababu ya uongozi, naweza nikasema ambao kwa sasa uko makini, japo kunakuwa na mapungufu kidogo, ni mambo ya kibinadamu, ila naweza nikasema uongozi ambao uko madarakani unasapoti vizuri michezo, ndio maana timu zetu zinafanya vizuri. Kama uongozi haukuwa makini na timu zetu haziwezi zikafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa nafikiri ni kuwapongeza nao TFF wanafanya kazi yao vizuri, ndio maana timu zetu zinaonekana ziko vizuri.
Ndio. Novemba 5 mchezo wa Kariakoo Derby, moja kati ya mchezo ambao unakuwa na hisia nyingi sana. Ni mchezo ambao tunasema ni kipimo cha soka la nchi, kwa maana ili utake kujua bwana soka letu limefika wapi, basi Simba na Yanga bila shaka ndio sign za Tanzania. Kwa namna ambavyo umetazama timu zote mbili, namna zikicheza, tunaona Young Africans wako bora sana katika eneo la kuzuia, maanake wakiruhusu mabao machache, lakini pia katika kushambulia wako vizuri. Simba anapata matokeo, lakini pia anaruhusu magoli mengi. Kuelekea katika mchezo huo, kitu gani ambacho wewe umeona kiufundi kabisa?
Naweza nikasema Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji tofauti na Yanga, japo Yanga inashinda, lakini safu yake ya ushambuliaji hususan ukisema namba 9 wangepata mtu mwingine ambaye anaweza kasaidia bado, japo yupo kijana ambaye anasaidia. Nafikiri sasa hivi ndo chaguo la mwalimu, sababu naona mtu wa kusimama ambaye alizoeleka kama Mayele bado hajapatikana. Ukitaka kuangalia Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji tofauti na Yanga. Ukitaka kuangalia kwenye kucheza Yanga wako vizuri, naweza nikasema tofauti na Simba. Japo Simba wako vizuri kwenye kucheza, hata Yanga nao wako vizuri vile vile. Nimejaribu kuangalia mechi mbili tatu za ligi, wote nimeziona, kila timu inacheza inapata matokeo, japo mashabiki wanakuwa wanalalamika kwamba timu haifanyi vizuri, lakini timu kufanya kwake vizuri ni kushinda. Uwezo ukasema timu haijafungwa unasema haifanyi vizuri, haichezi vizuri.
Wanasema Lunyas, manake asili ya Simba ni kucheza soka safi la kuvutia na kupiga pasi. Wanashinda sawa, lakini ile falsafa yao imeondoka. Watu wengine wanaenda mbali wa kufananisha kama Bayern walimfukuza Pep Guardiola kwa sababu walikuwa wanapata matokeo, lakini wametoka kwenye falsafa yao. Wao hawataki pasi nyingi, wanataka mpira miwili mitatu hapo golini.
Yeye nafikiri labda falsafa ya mwalimu ambayo wako nayo, anahitaji nini?
Mwalimu anahitaji nini kwenye timu? Yeye anahitaji kushinda, pengine anahitaji timu icheze vizuri. Lakini mimi 95% nafikiri timu kama inapata matokeo inacheza vizuri. Siwezi kusema timu inacheza vibaya, sababu inapata matokeo. Kama timu haipati matokeo ndio inayocheza vibaya. Nafikiri ndio hivyo. Timu imeshinda karibu mechi zote, unasema inacheza vibaya, sio kweli. Sio kweli kabisa. Unaisifia timu ambayo unakuta imecheza mechi 6 au 7 imeshinda zote, unasema inacheza vibaya. Inachezaje vibaya? Hapo timu, hata mtu akiuliza timu gani inaongoza, Yanga au Simba, unaweza ukasema inacheza vibaya. Ukamwambia mtu inaongoza lakini inacheza vibaya, hawezi akakuelewa. Timu inayoongoza imeshinda mechi zote ndio inaonekana timu inacheza vizuri. Kwa hiyo ila kusema inacheza vibaya au nini, sio kweli.
Bato katika eneo la katikati, maanake tunaona Young Africans kwa maana ya numbers, viungo wao wanafanya vizuri kwa maana Pacome, lakini ukimwangalia Max Nzengeli, Stefano Aziz Ki, tofauti labda na namba za viungo wa Simba, lakini Simba tunaambiwa ni viungo ambao nao wanafanya vizuri wakina Fabrice Ngoma. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Ukitaka kuangalia tofauti ya Simba na Yanga kwenye viungo, utofauti upo ndio. Ukitaka kuangalia skizi za kina Pacome wa kina Nzengeli, za kuangalia na
Chama Ngoma.
wakina Ngoma, wakina Sakho, ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kila mtu ana skizi zake. Mwingine anaweza akakaba, mwingine anaweza kuchezesha timu, kukaba siwezi kukaba. Kwa hiyo tofauti ambao uko hapo ni huo kwamba Yanga wakipata mpira ni ngumu sana kupoteza mpira, na Simba wakipata mpira wanajua jinsi ya kutumia. Maana watu wanasema Simba haichezi, viungo wake ambao wanao ni tofauti na wa Yanga. Kwa kila mtu anakuwa na skili zake. Kuna mwingine anaweza akakaba zaidi kuliko kuchezesha timu. Kuna mwingine anaweza akawa anachezesha timu kukaba ikawa ni tofauti. Kwa hiyo kila mtu anafaidika kufuatana na wachezaji wake alionao.
Mimi nataka tumalize. Mechi hizi zinakuwa na mambo mengi sana, mechi hizi zinakuwa na mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Tukumbushe tukio gani ambalo nyinyi mlikuwepo kuelekea katika mechi hii? Maanake kuna mechi nyingine ambayo mlikuwa mko bora sana, lakini mlikuwa mnaweza mkaenda kusumbuliwa, mfano zile mechi za kina Saidi Ndemla ambao ndo wanachipukia chipukia, nadhani na wewe ulikuwepo, lakini ni kikosi ambacho Simba walikuwa wako vizuri sana, lakini waliweza kupata matokeo mbele yenu.
Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho nilikuwa nasema hapo nyuma kidogo, ndio nilikuwa naongelea mpira ulikuwa na viongozi ambao walikuwa wajanja wajanja wengi sana, hususan mechi hizi walikuwa wanapenda kuwaingiza sana wachezaji kwenye mitego. Sasa ni unakuta kiongozi wa timu fulani anakupigia simu, bwana kuna 1 2 3 au uuze mechi. Lakini hapo ukimtafuta kiongozi wako, bwana kuna huyu 1 2 3 anafanya hivi, labda tufanye hivi ili kulifanikisha hili jambo, mambo yanakuwa yanapita. Kwa hiyo Simba na Yanga nafikiri wachezaji wajue kabisa mpira wa Tanzania ni ule ule na viongozi ni wale wale. Kwa mchezaji ukifanya kitendo kiovu tu upande wa pili wanajua kila kitu, sababu viongozi wanashinda wale wale. Kwa hiyo kikubwa nafikiri wachezaji kuharibikiwa maisha yao kwenye mipira, wakianza kuongea mambo ya kuuza mechi au kufanya nini, hiyo ilikuwepo. Mimi mwenyewe ishawahi nitokea, kuna mtu alinipigia simu nikawafuata viongozi wangu, bwana kuna 1 2 3, huyu tunamkamata vipi? Lakini ikaishia tu hewani huyo mtu, basi ikawa hivyo. Mimi nikaendelea kupambana, wanajuana.
Maanake wanajuana kumbe.
Kwa hiyo vitu wanavyokuwa wanavifanya sometime wanaweza wakawa wanawatoa wachezaji mchezoni kufuatia wenyewe.
Bana mjomba, mimi nikushukuru sana bwana, shukrani sana.
Asante sana. Asante.
Watu kama wanataka kufika sasa hapa kwa Stefano Mwasika, ni vyema ukawaelekeza wewe mwenyewe wanafikaje hapa.
Hapa bwana, mtu akiniuliza inakuwa rahisi, namuelekeza tu, nipo karibu na TFF. Kwa hiyo akifika TFF huwa ananipigia simu, asilimia kubwa wanafika, hawezi kupotea.
Bana, huyo ni Stefano Mwasika, beki wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini amecheza katika klabu ya Young Africans na kuisaidia kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika kipindi chake. Wanaomfahamu alikuwa ni mtu kazi sana, na hapa ni dukani kwake bwana. Ukishuka Karume stendi Unakutana na duka kubwa kabisa la viatu. Tumemtembelea kuweza kupata busara zake kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Tumezungumza naye mambo mengi sana, kubwa akisema viongozi wa sasa hivi anawapongeza kwa kuweza kufanya kazi na kupunguza ule ujanja ujanja kwa kuweza kusajili wachezaji wengi wenye quality, wenye ubora. Ndio maana unaweza kuona mafanikio katika klabu yetu, tunaweza kusonga mbele tofauti na kipindi chao bwana. Viatu vipo vingi, size zote kama unavyoona hapa bwana, mizigo ya namna yote. Wale watu wavunja kuni tunasema vitu vyao kama hivi yani. Mvunja kuni mjomba, huwezi kuvaa kiatu kidogo kina malembo malembo, lakini wale viungo viungo mafundi maestro kama sisi tunavaa hizi tuliozoea kupiga cutting malolo pass au mixer body. Bwana, hii basi ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikung'uta upupu. Aga.